Karibisha kiongozi.
Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaomba unitawale, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze kuanzia siku hii ya leo, ninaomba uniongoze katika njia sahihi itakayonifanya nifanikiwe, itakayonifanya niishi maisha matakatifu, itakayonifanya niinuke, itakayonifanya nijenge, itakayonifanya nimiliki, itakayonifanya niwe na amani.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba unitawale, naomba uniongoze, naomba uniongoze kuanzia siku ya leo, naomba uniongoze katika njia sahihi itakayonifanya maisha matakatifu, kunifanya
Mimi sijui chochote, lakini wewe Roho Mtakatifu unayo majibu.
mimi sijui chochote. Roho Mtakatifu, unayo majibu, maana ninakuomba, maana ninakuomba, nitawale, nitawale, nitawale kila jambo ruhusiwa na Mungu kwa maisha ili niweze kulipata.
Ndio maana ninakuomba, ndio maana ninakuomba, nitawale, nitawale, nitawale na kila jambo lililoruhusiwa na Mungu kama baraka za maisha yangu, ili niweze kulipata. Nitawale Roho Mtakatifu, niongoze Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, niongoze Roho Mtakatifu,
Hebu mwambie Roho Mtakatifu akutawale, akuongoze.
nitawale Roho
Yako mambo Mungu ameyaruhusu, ameyatuma kwenye maisha yako, lakini wewe hujui njia.
Mtakatifu,
Roho Mungu ndiye anajua njia ya wewe utapataje, utamilikije, utaishije, utapataje. Peke yako huwezi kuona mbele. Mwambie Roho Mungu nitawale.
nitawale,
Rakamanda baradaka paradaba ribababababa sapregada moshatabeka manda baradia.
nitawale, tawala nafsi yako, tawala
Hebu endelea kuomba kwa bidii kwa habari ya Roho Mtakatifu.
sasa,
Yeye ndio msingi wetu katika mwaka huu, na tunahitaji atuongoze na kututawala, aweze kutuongoza tupokee majibu yetu, tupokee majibu yetu yote tuliyoyaomba na yale aliyokusudia Mungu.
nitawale,
Roho Mtakatifu tawala, endelea kumwambia Roho Bwana tawale.
Tawala maisha yangu, tawala huduma yangu, tawala kipawa changu, tawala mawazo yangu, tawala mipango yangu,
Ushmarabasa rakarabasa pregada yakaraba santo preka maradaba orabababa sebreka tarababa
tawala afya yangu, uchumi wangu, na kote unitawale.
rakamanda bashata
Sasa nitawale daima, uwe pamoja nami, sina tawala wangu ni wewe, tawala wangu ni wewe, tawala wangu wa kweli ni wewe Roho Mtakatifu.
rebro saka bregase oshabarababa. Tawala Roho Mtakatifu. Oshima baba baba,
Nitawale sasa, nitawale rafiki, nitawale unisaidie, nitawale unishindie, uwe mtawala wangu ndani ya mwili na roho yangu, nafsi yangu itawaliwe na wewe.
oshima baba baba,
Ni Roho Mtakatifu ukiwa juu yangu, hakuna atakayeniongoza, hakuna atakayenitawala, lakini ni wewe kiongozi tu, lakini ni wewe mtawala tu.
oshima lalabasa yakarabadegose rikaparakamanda.
Naomba
Ye tawala kanisa hili Roho Bwana, tawala watoto wako moja moja, tawala viongozi wako mahali hapa moja moja.
Maria Yere Maria Yere mama mama yere Maria iri kiri Maria Meri Maria ndaya ibari ya basaka ya ma riba baba baba rima mama mama ya baba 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 rika rima saya.
Rakamanda lalabasapa.
Roho Mtakatifu nitawale, Roho Mtakatifu tawala, tawala hatua zangu, tawala mipango yangu, tawala mwaka mzima. Siwezi kuendelea, siwezi kufika bila wewe Roho Mtakatifu. Na kusihi usiniache, na kusihi usinipite, na kusihi usinipungukie. Uwe pamoja nami, ulinde kwangu kwa utawala wako, ulinde kwangu kwa nguvu zako, nitawale kwa uwezo wako, nitawale kwa ufahamu mkubwa, nitawale kwa uelewa mkubwa, nitawale kwa namna ya kumpenda Mungu, nitawale kwa namna ya kumjua Mungu, nitawale kwa namna ya kutafakari neno lake, nitawale kwa kupenda ibada, nitawale Roho Mtakatifu, na kuomba uwe kiunganishi changu katika kumpenda Mungu, jinsi ambavyo utanitawala, jinsi ambavyo utaniinua, jinsi ambavyo utaniongoza. Na kuhitaji mtawala mwema, nahitaji tawala kwangu, tawala kwa njia zako, tawala kwa maarifa yako, nitawaliwa na majini, lakini sasa ni wewe niongoze Roho Mtakatifu. Nitawaliwa na miungu, lakini sasa naomba niwe unisaidie, niwe uniongoze, nitawale sasa, ili nipate haki zangu, ili nipate ushindi, ili nipate amani. Naomba unitawale, na kusimtawala mwema, na kusimtawala haki, utawale sasa, nitawale, utawale yemari mama mama yema baba iri mama, nitawale na kuomba na kusihi, na kuomba na kuhitaji, na kuomba uwe nami, na kuomba uende pamoja nami, niwe mwema wa yote, Usiniache, uwe nami daima, usiniache, uwe nami popote, ila ni wako ni wewe rafiki yangu, ila ni kwako ni wewe kiongozi wangu.
Nani anafuata? Nani anafuata?
Utawale kwangu kwa njia zako, utawale kwangu kwa maarifa yako, nisiende kwa njia zangu tena, lakini wewe kiongozi wangu, lakini ni wewe mwaminifu na haki, uwe pamoja nami sasa, uwe pamoja nami daima, nikuone wewe ukinitendea, nione wewe ukinizalishia mambo, vile ambavyo vilikufa vikazaliwa upya, kile ambacho kilipotibu kwa dhaifu kikahuishwe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Anza kuomba hapo hapo. Kabidhi mtu mtoto, anza kutembea hapa kuone. Mpe mic.
Utawale kwangu kwa nguvu yako, utawale kwangu kwa nguvu yako. Hiyo nguvu yako ifurikayo na ifurike kwangu sasa, ifurike kuchipusha mambo mapya, ifurike kuchipusha huduma na karama. Furika kwangu, furika ukaibua kilichokuwa dhaifu, kilichokufa, kifufuliwe kwa nguvu yako. Furika kwangu ukaanzishe tena, ukaanzishe ule mtaji wa biashara, ukaanzishe ile kampuni iliyokufa, ukaanzishe mipango yangu iliyokufa, ile nia na mawazo yangu mema ambayo imepofushwa na adui. Anzisha jambo jipya, anzisha kuzaliwa kitu kipya. Roho Mtakatifu ni wewe, Roho Mtakatifu kila kitu, ni kila kitu wewe, ni kila kitu juu ya huduma, ni kila kitu juu yangu, ni kila kitu kwenye maisha yangu. Na kuomba sasa, na kusihi sasa, fanya jambo jipya mwaka mzima huu uwe wa ushuhuda, kwa sababu ukiwa nami nitapata vitu vipya, nitaanzisha jambo jipya, nitafanikiwa, nitafika kwenye heshima na utajiri, nitafikia hatima yangu katika kumtumikia Mungu. Roho Mtakatifu anzisha, Roho Mtakatifu tengeneza, Roho Mtakatifu umba, Roho Mtakatifu fanya, Roho Mtakatifu onyesha, Roho Mtakatifu fundisha. Tunakuhitaji wewe, tunakuomba, tunakusihi uende pamoja nasi, uambatane na pamoja nasi. Roho Mtakatifu wewe, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu hakuna mwingine, ni roho yenye nguvu ya kuweza kuumba jambo jipya kwa damu ya Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Twaweza kujiona watakatifu, ila mbele zake hasara ni
Amen.
Haleluya.
wadhaifu.
Tunaendelea na ombi nyingine, ombi namba 2.
Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye.
Tunaendelea na ombi namba 2. Katika yale maombi 12 linafuata ombi namba 2 ambalo ni kujiunganisha na neema ya Mungu aliyoikubali katika mwaka huu ili kufanikisha maisha yangu.
Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu
Haleluya, watu wa Mungu. Twende mbele za Mungu tuombe ile neema ya Mungu aliyoiachilia katika mwaka huu ili itembee pamoja nasi.
kulemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi
Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, Baba wa mbinguni, ninajiunganisha na ile neema yako uliyoiachilia kwa ajili yangu katika mwaka huu ikaweze kutenda kazi katika maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nenda mbele za Bwana, omba ile neema ya Mungu aliyoiachilia katika mwaka huu ishuke ianze kutenda kazi kwako.
Lemo shakalabasa. Leva kato bekisai. Lemo shakalama.
Ile neema ya kupata utajiri, ile neema ya kupata kibali, ile neema ya kumiliki, ile neema ya kutawala, ile neema ya kutiisha, ile neema ya kutabiri itende kazi, ile neema ya kutenda ishara na maajabu na miujiza katika mwaka huu ikashuke katika mwaka huu katika jina la Yesu.
Rabasakalamanda. Oh, lakamanda leso. Ya rakamanda rada. Hey. Yo sharababa sakarabada. Yo shabababa sakayama.
Ninakusihi Mungu wangu wa mbinguni, Baba yangu uliye mkuu sana, Baba yangu uliye na uweza, ninakuomba Mungu mwenye nguvu, ile neema yako uliyoikubali ukaiachilia katika mwaka huu, ile neema yako ikatimie kwangu, ili niweze kumiliki, ili niweze kutabiri, ili niweze kutawala, ili niweze kumiliki kwa jina la Yesu.
Najua Mungu umenipa neema tena. Najua umenipa neema tena. Ile neema uliyoikubali ili iweze kunifanikisha, naiomba Bwana itimie kwangu. Najiunganisha na neema hiyo Bwana. Rakamanda rabada. Rakabaregoda sakala. Rakabarada basakayama.
Ninajiunganisha na ile neema, ile neema ya kupata ile neema ya kupata utajiri na heshima, isienende kwa akili zangu, isienende kwa fahamu zangu.
Rabashikamande baradegaba. Nisiende kwa nguvu zangu, nisiende kwa akili zangu. Nahitaji ile nguvu ya neema yako, ile neema ya kufanikisha mambo yangu, ile neema ya kujenga, ile neema ya kupanda, ile neema ya kuongezeka.
Ninakusihi Mungu wangu wa mbinguni, Baba yangu uliye mbinguni, ninaomba Mungu mwenye uweza, ile neema yako, ile neema yako ya kutenda maajabu, ile neema yako ya kutawala, ile neema yako ya kuokoa, ile neema ya kumiliki, ile neema ya kutenda na inakuwa, ile neema najiunganisha nayo, isienende kwa akili zangu, isienende kwa fahamu zangu.
Rakamanda lakamanda bo yakabrekata paradia. Naomba hiyo neema, najiunganisha na hiyo neema. Nisitembee kibinadamu, nisitembee kwa akili zangu, nisitembee kwa nguvu zangu.
Ninakusihi Baba yangu wa mbinguni, ninakusihi Mungu wangu wa rehema, ile neema yako ikashuke itende kazi, itembee nayo ile neema, ikufanikishe, iweze kujenga, iweze kutawala, iweze kupata utajiri, iweze kuheshimika.
Nahitaji ile neema ikanipe wepesi, ikanipe wepesi wa kuweza kuyafanikisha mambo yangu, kuyafanikisha maisha yangu. Ramamanda parabadeka parade rikatalakatakapalata yedeberebo dekabrede.
Ile neema yako e Bwana, ile neema yako Mtakatifu, ile neema yako ukaiachilia, ile neema yako uliyokubali ukaiachilia kwangu, ile neema yako Bwana itende nayo, itende kazi pamoja nayo, ile neema yako Bwana uliyoiachilia katika mwaka huu, ile neema yako ikaitokee maisha yangu, ile neema yako Bwana ya kufanikisha itokee maisha yangu.
Neema yako Bwana, neema yako uliyoikubali wewe mwenyewe, ile ulioiandaa wewe mwenyewe kwa ajili yangu, maana unanijua vema. Ile ulioikubali wewe, ulioniachilia kwa ajili yangu, ukasema itanivusha, ukasema itanipa amani, ukasema itanifanya niendelee, ukasema hiyo neema ulioituma ninaikubali Bwana, najiunganisha na hiyo neema katika uchumi wangu, katika uchumi wangu, katika huduma ya PFA kwa watoto wangu, najiunganisha na ile neema, ile neema yako Baba, lakamanda brakata ya barada bahandaba, najiunganisha na hiyo neema, hiyo neema yako
Ee Bwana, najiunganisha nayo, najiunganisha nayo maisha yangu, najiunganisha nayo biashara yangu, najiunganisha nayo katika kutawala, najiunganisha nayo kumiliki, najiunganisha nayo ile neema yako Bwana, ile neema yako itende
Naunganisha naye, namuunganisha Jaden na ile neema juu ya elimu yake, juu ya maisha yake, juu ya afya yake, juu ya ulinzi wake. Namuunganisha mtoto wangu Jenaya na ile neema juu ya elimu yake, juu ya afya yake, juu ya afya yake. Namuunganisha mke wangu na ile neema uliyokubali juu ya uchumi wake, juu ya afya yake. La kamarada yantoramantoromanto yatamarata yatabreka maradaba Maria baba baba baba, ninaomba kwa ajili ya huduma ya PFA, naiunganisha huduma ya PFA, kanisa la PFA na watu wake wote, na ile neema uliyokubali katika mwaka huu, neema ya uchumi, ile neema ya afya njema, ile neema ya kuinuliwa, ile neema ya kukubalika, ile neema ya kujenga, ile neema ya kuongezeka.
Ile neema ya
Rakamanda rakamanda oya bashata baba basia baba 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 saba, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, maana imeandikwa ulifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa sababu ya umaskini wako, lakini hiyo ni neema yako, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ile neema yako Kristo itambae kwenye kanisa hili, itawale kwenye kanisa hili, iongezeke kwenye kanisa hili, kwa kila mmoja kanisa hili, iende kwenye biashara yake, iende kwenye kilimo chake, iende kwenye maduka yake, iende kwenye ndoa yake, iende kwenye watoto wake, iende kwenye elimu yake. Ile neema Baba, na isi neema yako iachie wepesi, iachie wepesi, tutembee katika lile wingu, lile wingu la neema yako ya wepesi la kufanikisha mambo yote. Nitembee katika lile wingu, lile wingu wa neema yako ya utajiri, neema yako ya mafanikio, neema yako ya wokovu. Wokovu ingie kwenye familia yangu, kwenye familia ya mke wangu, kwenye familia yangu, katika ukoo wetu. Ile neema iende, ile neema iende, iende Bwana, iende Bwana. Rakamanda rabashataba siamande rakamanda mashapa shapa yaba moshapa yama mamasi yabaraka sokosha yakaraba saparada yataramando mababa brekotoko breketeso yakabreketa manderidi yatabrekamanda baba baba. Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, neema yako tunahitaji, ile neema ya kuinuliwa, ile neema ya kufanikiwa, ile neema ya ushindi, ile neema ya kushinda, ya kushinda majaribu, ya kushinda vita, ya kushinda vita, ya kumaliza vita, ya kuinuka tena, ya kusimama tena, ya kufanikiwa tena. Ile neema yako Baba, raba kama raba babasia, najiunganisha nayo.
Najiunganisha na Baba yangu wa mbinguni.
Oh, rakaba latabraka sata brekada
Kukubalika na jamii zote, ile neema yako ya kuheshimika, najiunganisha naye Bwana, najiunganisha naye Mtakatifu wa Israeli. Ile neema yako ya kuzaa na kuongezeka, najiunganisha nayo. Ile neema yako ya kutiisha na kutawala, najiunganisha nayo. Ile neema yako wewe Bwana uliachilia katika mwaka huu, najiunganisha nayo Mtakatifu, Mtakatifu, najiunganisha nayo. Neema ya kukubalika, neema yako ya kuzaa na kuongezeka, neema yako ya kumiliki, neema yako ya kutawala katika dunia, neema yako ya kutawala utajiri na heshima,
mosha rakaba mosha karamada.
neema ya kuanzisha,
Neema yako ikatamie ule unabii wa mwaka huu, ule unabii wa kujengwa, ule unabii wa kuongezeka, yote akatimie kwa nguvu yako.
najiunganisha nayo, ishara na kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, rikamandaradabasia oh rabasha.
Na ile neema yako kwa kunena katika lugha, najiunganisha nayo Mfalme. Ile neema yako uliyoachilia katika mwaka huu, najiunganisha nayo kwa jina la Yesu. Yamakapeseteleboshe, najiunganisha na hiyo neema ya Bwana. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nasimama kinyume, nasimama kinyume na kila aina ya upinzani unaopingana na ile neema ya Mungu aliyoiachilia kwangu kwa ajili ya mwaka huu. Leo nasambaratisha, leo nalitoa upinzani mapepo, nasambaratisha upinzani majini, nasambaratisha miungu ya kila aina na ibada za kila aina, nasambaratisha huo upinzani, nasambaratisha. Lazima niishi ile neema kama Mungu alivyokusudia. Kwa jina la Yesu, pambana na upinzani wa aina wote unaopingana na ile neema Mungu aliyoachilia kwa ajili yako, na vunja kila aina ya upinzani unaopingana na ile neema ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yangu ili isiweze kutimia. Leo navunja vunja, nasambaratisha upinzani, mapepo ya kila aina, miungu ya kila